Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kunitisha ama pengine muuaji ni kivuli chako?
Haiwezekani. Haiwezekani. Atakuwa anahusika. Hapana. Malkia atakuwa anahusika katika hili. Ni lazima nifanye jambo haraka iwezekanavyo.
Najua una majukumu mengi mme wangu, ila inapaswa na mimi nikueleze ya familia mme wangu. Kwa hiyo ninakuomba kwa leo upumzike mme wangu. Nakuomba mme wangu, ipumzishe akili yako siku ya leo. Chonde mme wangu, nakuomba.
Malkia anahusika katika hili.
Ha? Mme wangu, hivi una uhakika na unachokisema?
Nimesema Malkia Zulfa anahusika katika hili na si vinginevyo.
Mume wangu, sisi sote mme wangu tumekwisha. Tumekwisha mme wangu. Sisi sote tumekwisha mme wangu. Tumekwisha. Tumekwisha mme wangu. Tumekwisha.
Nataka kusema OCD tayari ameshagundua mipango yetu.
Bila shaka mkuu, OCD kishatambua hii issue, lakini haina haja ya kuhofu sana kwa sababu tumeshajipanga. Napenda kutoa wazi kwamba usiwe na shaka juu ya hilo, kwa sababu nguvu tunazo, uwezo tunao, na sidhani kama anaweza kufanya chochote kile kibaya juu yetu sisi. Kwa hiyo kuwa na imani juu ya hilo mkuu. Kuwa na amani mkuu wangu.
Sikiliza Kale, natakiwa tumnyamazishe mapema kabla hajachukua hatua yoyote ile. Tuko pamoja?
Bila shaka mkuu, nitafanya kama utakavyo.
Sawa, kuwa makini sana juu ya hili jambo.
Kuwa askari, sitokuwa askari. Nitakuwa askari, sitokuwa askari.
Atakuwa askari, hatakuwa askari. Atakuwa askari, hatakuwa askari. Atakuwa askari, hatakuwa askari. Atakuwa askari, hatakuwa askari. Atakuwa askari, hatakuwa askari. Atakuwa askari, hatakuwa askari. Atakuwa askari.
Hiyo nimeelewa.
Naona ndoto yako ya kuwa askari imetimia.
Na sio ndoto ya kuwa askari tu, isipokuwa hata ile ndoto yangu ya kuja kuishi na wewe kama mume kwako, hiyo itatimia.
Oh, hata mimi pia ndoto yangu hivyo hivyo, ili siku moja tuje kuishi kama mume na mke.
Basi niombee kama ndivyo. Lakini pia hebu yatizame macho yangu, kisha usogee karibu nami nione moyo wako kama kweli uko karibu yangu. Naamini kwa kufanya hivyo nitajua nini nitajifunza kutoka kwako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika mapenzi kuna vitu vikuu hivi viwili, navyo ni upendo na uaminifu pekee yake.
Una maana gani kusema hivyo? Maana usitaki kuniambia kwamba mimi sikupendi. Kwa unataka kuniambia kwamba kuna vitu vinapelea ama
Kama ni upendo, hata mama na baba wananipenda.
kuna kitu kimoja hujafanya.
Taratibu jamani. Kileni ni ajali imetokea.
Kwa shetani mvaa suti umetoka wapi?
Nimecheza mchezo wa kubahatisha. Na mimi kamebaki moja, na mimi nahitaji kuwa askari kama wewe.
Mtoto mbaya huyu.
Mimi naenda.
Sasa unaenda kufanya nini? Huyu mtoto umeshaharibu kila kitu. Askari, askari hiyo kwio. Unajua askari?
Taona.
Hata usijali, tutaonana tu. Muda wetu tunajua. Lakini nimemisi hapa. Nimemisi kweli. Siamini. Mtoto mbaya wewe.
Niahidi kaka, unaenda kutimiza malengo yako. Naomba niahidi.
Mimi nimeshakuahidi. Nikuahidi mara ngapi mdogo wangu? Unachotakiwa kukufanya wewe ni kuniamini mimi kama ndugu yako. Siendi kucheza kule. Zile ni ndoto zangu na niliahidi kwamba nakwenda kufanya kile ambacho natakiwa nikifanye. Moyo wangu unanituma kufanya hivyo. Niamini.
Nakuamini.
Niamini.
Na nakutegemea.
Na najua pia wewe pia unategemea mimi niweze kuandaa ramani kwa ajili yako kuja kufika kwa ajili ya kuona ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Wacha nitangulie mimi nikakutengenezee njia mdogo wangu. Sawa eh?
Ndio.
Kwa wewe kuwa msikivu, kuwa mtulivu, jaribu kukaa vizuri na ndugu zako na katika mazingira yanayotuzunguka.
Mimi nikutakia kila la heri huko uendako.
Ninakuamini.
Nami nakuamini na ninakutegemea.
Asante.
Usiniangushe kaka.
Asante. Usijali katika hilo. Wacha nikatengeneze njia.
Nikutakie kila la heri.
Ah, wow. Karibu. Mwalimu wana sawa. Selina, najua utakuwa katika wakati mgumu sana katika kipindi hiki, lakini naomba ukumbuke kwamba kila hatua dua. Mimi ninaondoka, lakini nitarudi kwa ajili yako. Naomba uniamini. Ninakwenda kuandaa msingi kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye mama. Kwa hiyo jikaze. Najua unaniamini, ninakuamini pia. Nitarudi atakapenda maanani. Nitaikumbuka thamani na heshima yako kwangu, na kwamba nitarudi mapema kwa ajili ya kukuona Selina. Amini ya kwamba ninakupenda na nitarudi mapema sana kwa ajili yako.
Sawa. Mimi sina la kusema zaidi tu. Naumia. Tafadhali Isaac, nakuomba uikumbuke sauti ya maneno yangu kwako. Mimi ni wako. Heri na kuombea, mema na kutakia. Naahidi nitakusubiria. Ila tu ukumbuke kwamba kuna mtu umemwacha huko.
Na wewe ujue kwamba kuna mtu amekwenda kwa ajili ya kukuandalia maisha ya kesho. Ndugu wangu, hakikisha unabaki salama na shemeji yako. Chochote kile kitakachokuja kutokea, hakikisha unanipa taarifa. Ninaamini mtabaki salama.
Mimi nikutakia kila la heri kaka huko uendako. Nikuahidi utatukuta tuko salama sote.
Natumaini shemeji yangu kuna jambo unahitaji kuniambia. Niko tayari na kusikiliza, niambie.
Kweli nimekuletea hapa hili faili la kakako alivyokuwa akitumia kwenye kazi zake. Pia lina mambo mengi kuhusu yeye na linaweza likakusaidia kutafuta ushahidi na kujua kivuli cha muuaji.
Asante kwa ushirikiano katika swala hili. Nitajitahidi kupambana kwa hali yangu na kuahidi katika hili kufanya vyema. Kikubwa ni kuombeana tu. Kikubwa tu na kuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu ili nifanye vyema na kwa ustawi.
Tumekwisha.
Chunge sana mume wako.
Kama utakavyo malikia wangu.
Tumempoteza kijana.
Nitabaki kukusubiria.
Na sisi kama serikali
Nitaunyofoa moyo wake.
Utafanya kama utakavyo.
Unaweza kumfahamu?
Unaweza kumfahamu.
Kwa hofu ya kuuawa
Alipanga kutimiza ndoto yake ya kuwa shujaa.
Huyu kijana anaitwa nani?
Una shida gani?
Huwezi kupima urefu wa kisima kwa ncha ya kidole.
Kabla jogoo hajawika.
Sikia wengine wanakuita kwa jina la Malkia.
Alafu nina maongezi na wewe, tukutane ofisi.
Anathibitisha kumfahamu muuaji kwa sura na umbo.
Nimesema ondoka.
Unaniletea tepu ya katuni na muziki.
Na tukio linatokea wakati huo.
Niliona na nilisikia.
Simama na utoe heshima kwa kiongozi, ebo.
Macho yako yanaashiria kuwa wewe ni kivuli katika hili.
Nikiripoti kutoka channel
Yule shahidi ni mzima.
Yuko tayari kwa kukusikiliza.
Hakikisha jambo hili unalifahamu peke yako.
Mimi ni mwandishi wako.
Nimekuja kuimarisha ulinzi, malkia wangu.